Bila shaka wewe ni mpenzi wangu Magoma.
Kweli ni Malkia Njozi Mosi. Umewezaje kunijua kama mimi nimeziba mboni ya macho yako?
Mbona ni jambo rahisi tu Magoma, mpenzi wangu. Hata uwe umbali wa kilomita 5, mimi nitakujua.
Basi ukisikia uongo sio vaa nguo ndo huo sasa.
Magoma bwana, sasa umejuaje kama mimi niko huku mtoni?
So nimejaribu kwenda nyumbani kukuulizia, sija kukuta. Nikajaribu kuulizia moyo wangu, moyo wangu kaniambia kuwa huko hapo, ndio maana niko hapa.
Hivi Magoma mpenzi, haya mapenzi yetu yataendelea mpaka mwisho wa ndoa au yataishia tu hivi?
Yaani nitakapokuoa nadhani nitakuwa maradufu, maana hata uendapo msalani kwenda kukata gogo, mimi nitakuwa pembeni yako. Mosi.
Lakini mbona nashindwa kuvumilia padogo? Sehemu kubwa sana umeweza kuivumilia. Sikia nikwambie mpenzi wangu, kila siku nakueleza kitu kimoja, kuwa umaskini si kilema. Fahamu ya kwamba mimi sikupenda kuwa hivi kabisa, ni matatizo tu ya dunia, na najitahidi kukueleza ukweli ili angalau uweze kunielewa. Naomba univumilie nimalizie sehemu ndogo tu. Nikishamaliza bosi ananipatia pesa yangu nakupa na kwenda nunua kila unachokihitaji. Naomba univumilie sana. Sipendi mimi mwenyewe kwenye hali hiyo kabisa, ila nashindwa tu na uwezo. Sijui ni jinsi gani nitajikokota angalau niweze kukidhi mahitaji yako. Sima, naomba univumilie mpenzi wangu kwa hili. Samahani sana, najua nakukwaza.
Kazembe, shamba limesha kushinda hili. Kwa nini usiwaachie matajiri wenye pesa zao kalilimie mbele ya safari? Unaling'ang'ania ng'ang'ania nini? Achana na mimi, nitakusumbua bure. Sawa?
萧条的景色，只有梅花能报晓。只有梅花，它能够知道什么时候春来到。寒风不断地吹。
Nisikilize Simba, nikwambie. Ni heri kuwa na mahusiano na ibilisi aliyekuvuta kwa pesa kuliko kuwa na mahusiano na mwanamke fisadi wa mapenzi, tena mchezea hisia za watu. Sima, ni moyo wangu chumba vimejaa, sina pa kuweka.
Magoma, mimi sijakupendea pesa.
Nimependa tu jinsi ulivyo, yaani the way ulivyo tu unanivutia. Unavyovaa, unavyopangilia nguo zako, ulivyo mtanashati. Kwa glory vile ndio maana nimekupenda.
Usinipe sifa za Lucifer, maana hata huyo Lucifer alikuwa na mvuto akataka kumzidi hadi Mungu. Sima, usione kila anayependeza ukasema ameoga. Chukua ndugu yangu, usijali.
Asante sana. Asante sana Magoma.
Naomba ukae. Samahani, naomba ukae. Apasaye kuabudiwa na kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Kwa hizi nguo na kiasi ulichonipatia cha pesa, umenifaa sana kweli. Ukweli pia nilikuwa na wakati mgumu sana siku ya leo. Hadi nilikuwa sielewi nitamaliza vipi shida zangu. Demu wangu anapenda sana mipendeza. Pia anapenda pesa. Unaweza ukasema ni konda.
Kazembe, hata kama ukiwa na ndevu nyingi kama Osama, kama una pesa wewe ni mtoto. Na hata kama ukichelewa kuziba ufa, utapata gharama kutengeneza ukuta. Kazembe, vuta subira, usivute bangi.
你几时才能报春晓？你几时才能报春晓？
Nakupenda sana mpenzi wangu, haijalishi unavaaje. Nipo kwa Magoma kwa ajili ya pesa zake tu. Nakupenda sana.
Mapenzi yako fair kabisa, wala hayajulikani nataka nini. Ama kweli mapenzi yamekufa.
Kweli wewe mama wa reli, lakini ni hatari sana. Unanipa raha ambazo nilizikosa kabisa kwa Mosi. Wewe ni fundi sana Sima.
Ni wajibu wangu mpenzi wangu Magoma. Alafu pia huu mzinga ni wako sasa. Pakua asali utakavyo. Isitoshe, nataka kupoteza kumbukumbu zote za zamani kipindi kina Mosi. Uburuze moyo wangu utakavyo. Nakupenda sana. I love you.
Mosi katoweka kabisa kichwani kwangu, ni kama moshi upoteleavyo mawinguni. Kwa sasa namuona kama kinyesi, yaani namchukia.
Yaani siku ya leo nina furaha sana. Yaani nahisi leo nakwenda kukamilisha mkutano wa furaha zako. Yeah. Ila ningependa tu nikwambie kitu. Nimeuza kale kabuti kangu kule karibu na mtoni. Na nimepata pesa. Nimepata pesa. Hivyo leo nilikuwa nahitaji twende mjini. Twende tukatumie mpenzi wangu.
Maisha zangu za. Hiyo ndio lijaribu.
Halo. Unasema? Sawa, sawa. Nakuja. Sasa hivi nakuja.
寒风儿吹，雪。寒风儿吹，雪。
Kula baba, kula mpenzi wangu. Kuziweka sawa hisia za mwanamke sio jambo la kitoto. Umefanya kazi kubwa sana. Hakika wewe ni mwanaume lijali.
Umerudisha utotoni Sima. Kwa kweli kwangu wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe Sima. Umechukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu kuliko hata wazazi wangu.
Nahisi mioyo yetu imelandana mpenzi wangu Magoma. Kwa mfano nikiambiwa nichague kati yako wewe na maisha, I swear to God nakuchagua wewe.
Wakati mwingine najiuliza kwa nini Mungu amechelewa kukuleta kwangu. Kiukweli umeifuta dayari ya machozi yangu.
Nipende nikupende, kwa tafsiri fupi tupendane.
Vipi Sima, unaumwa?
No baby, nahisi tu nina allergy na haya mayai, ila usijali, mpo sawa. I'm okay.
Mbona simu inaita upokei? Au anayepiga ni kipenzi lako jipya Bwana Magoma?
Ni kweli lakini hayakuhusu. Tena ukome kuwashwa na pilipili usioila. Sawa? Kwa sasa nipo kwa Magoma najilia mambo matamu. Upo?
Asante kwa matusi yako Sima. Ila tambua kwamba wewe ndio ulionipigia simu. Sasa sijui, na pia kikubwa nahitaji kufahamu nini dhumuni ya kunikumbuka ex wako leo.
Mambo hayo. Nikukumbuke kwa lipi? Pang'ang'a mkubwa wewe. Usiye na mbele wala nyuma kama sigara kali. Hapo ulipo unanuka zaidi ya ng'onda.
Kwa naona umeamua kunipigia simu ili uje unishushie maneno ya kashfa na matusi.
Huu ni muktasari tu baba, kabla ya habari. Upo?
Okay, sawa sawa. Hebu nieleze basi kitu ambacho kimefanya tuwe hapa muda huu.
Alafu sikia weka pupu. Hapa nilipo nimenasa. Yaani namaanisha nina mimba yako. Sijui umenielewa? Ila ole wako uje uniharibie kwa Magoma, utanijua mimi ni nani. Nataka utulie hivyo hivyo kama moja. Nataka nimuuzie Magoma mbuzi kwenye gunia.
Hapana Sima.
Huwezi kunihudumia Kazembe. Sijui umenielewa?
Hapana Sima. Hapana. Sima, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba Sima. Usimuzie damu yangu Magoma. Jaribu kufahamu kwamba hiyo ni damu yangu.
Kwa hiyo
Sima, najua ni hali gani ambayo niko nayo, lakini jaribu kutambua kwamba ndio furaha yangu kwa sasa. Nakuomba Sima, nipo chini. Sima. Sima. Jaribu kuwa hata na roho ya huruma. Ipo wapi furaha yangu kama sio mwanangu? Hicho ni kiumbe changu Sima, ingawaje kipo miongoni mwako. Sima, tuachane na yote yaliyotokea.
Sasa wewe, mimi nataka nikuulize, kwa sababu wewe utaendelea kulia tu, utaendelea kulia wewe, kulia tu, wakati mimi wewe hujaniambia chochote. Hivi unategemea mimi hapo mimi wewe nitakusaidiaje? Eh? Wewe hapo nitakusaidiaje? Eh? Alafu hivyo ulishikwa na ujasiri gani? Ulishikwa na moyo gani? Ulishikwa na kitu gani mpaka ukaamua kuchukua hatua ya kwenda kujinyonga au kwenda kujiua? Eh? Hivi jamani, jamani kweli hayo ujasiri huo wewe kweli upata wapi? Upata wapi? Eh? Eh. Haya. Ukaniambia ukatoka huko kutoka ukamwambia mimi nikuchukua kupeleka kwa bwanako. Umeenda kwa bwanako umezingua. Umezingua uliongea chochote. Sasa mimi sielewi tatizo nini, sababu nini, wala chanzo sijui. Kweli sijui chanzo. Sijui chanzo. Eh? Eh. Haya basi. Wewe lia tu.
Lia mama, lia we. Lia we. Machozi yako ukishamaliza na ukiwa umemaliza moja kwa moja, basi utaniambia mimi nakusubiria hapa kwamba mimi nimemaliza kulia, alafu niko hapa kambaki hapa nakusubiria. Haina shida. Una machozi hayaishi, una ndoo dunia. Yeah.
Kaka Chada, ni wewe kweli? Ni mimi. Sasa tumejengeka sana. Watu wanashusha mijengo ya maana.
Nakuta kweli mimi mwenyewe pia naona ni jumba.
Kweli. Vipi huko utokako?
Huku salama, sijui nyinyi.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Karibu sana blaza.
Asante asante.
Karibu sana.
Asante.
Ila blaza, mbona umekurupuka kama ushuzi? Kunipa taarifa kama unakuja.
Simu yangu imezingua chaji.
Ila fresh. Karibu sana blaza.
Asante.
Karibu sana.
Usifanye hivyo. Kumbuka una kiumbe changu. Baki nilee mimba yangu.
Koma kama ulivyokoma katika titi la mama yako mzazi. Barazuri mkubwa ya mjaruta mpalaumia ukuta. Charada. Wewe uniwezi. Una visenti tu vya mawazo, huwezi kunihudumia. Sijui umeelewa?
Sima. Sima. Sima.
Nisikilize Charada. Tena naomba uniezee masikio kwa makini na unielewe. Sitaki Magoma ajue kama mimi kwa demu wako.
Unaongea nini Sima? Magoma ni mdogo wangu. Na wewe ni mchumba wangu, sio demu wangu. Kumbuka uliyayuka na mimba yangu.
Mimba ipi tena? Mimba yako mimi nishaichoropoa kitambo sana. Kwa sasa nina mimba mpya mdogo wako Magoma.
Hiyo ile choropoa ni mimba yako, mimba yangu iko pale pale. Humu ndani nitaanzisha mtiti kama moto wa dafuu.
Jishikilie mtoto wa kiume wewe. Hujui kukataliwa wewe. Sikupendi. Hivi upoje? Mwangalie midevu yake kama uchafu wa sumaku. Zama zako zimeshaisha.
Tatizo lako unanitisha kujamba kama Kayumba. Magoma ni mdogo wangu na nitamweleza kila kitu.
Sasa kwa nini tufikie huko? Niambie basi. Ufanye kitu gani ili tupige chini mgogoro?
Na mimi nataka mambo. Sio nampa mdogo wangu.
Ama kweli wewe ni mbongo. Yeye unataka kula kiporo cha mdogo wako? Sasa siwezi kukupa tena, kaa mbali na mimi.
Humu ndani kwa wewe umetanisha mtimbwili timbwili humu. Nitamwambia mpaka Magoma. Nipe mambo na mimi.
Nimeita sana. Hebu mcheki alikupigia.
Hivi unajua na michezo ya hatari? Usiniambie kama muogopi kabisa bwana Magoma.
Yule ni bwege tu kwangu. Hapa hapindui. Nivumilie tu mpenzi wangu, nimpuruse visenti vyake, kisha narudi nakuja kuishi wote.
Yaani huwezi amini nakupenda zaidi ya neno nakupenda. Na nipo tayari kabisa kuchumia juani ili nipende kivulini.
Unishindi mimi kazembe. Niko tayari kuhutubisha mwili wangu kivyovyote vile, imradi ule vinono vyangu.
Sasa sikia, hebu tuingie ndani maana kuna visalanta wa mtaa sio wakakuona.
Mosi, kula mama, utateseka bure, utaumia. Umeelewa? Najua, ila nataka nikwambie kitu kimoja Mosi. Unajua mapenzi hubadilika badilika mithili ya kinyonga. Umeelewa? Halafu vile vile mapenzi haya haya huenda anavyotaka yenyewe, sio utakavyo wewe. Umeelewa mama? Bado hapo hapo kwenye haya mapenzi haya haya, kwenye mapenzi haya, mapenzi hayana rangi, mapenzi mama hayana rafiki, mapenzi hayana undugu wala hayana jamaa. Halafu mapenzi haya haya hayajulikani rangi gani, hayajulikani rangi nyeusi, hayajulikani nyekundu, hayajulikani bluu, hayajulikani njano, hayajulikani, hayana rangi. Kwa hiyo kula mama, ukiendelea kukaa hivyo utaumia, utajisababishia matatizo. Kula.
Una maana gani Bondo?
Unajua Mosi, kujiua sababu ya mapenzi, huu ni uchizi au ni utahira, kitu ambacho hakina faida, hata ni dhambi. Mama, hebu kula basi hata kidogo, kula hata kidogo, kula basi hata kidogo.
Nakupa kwa mara hii tu ili usije ukaniharibia mpango wangu. Kula mpaka ukinai. Fanya haraka sije Magoma kazi.
Nani? Nilikuwa nakutafuta wewe.
Habari
Habari za saizi kuhusu nini? Umefuata nini hapa? Na una shida gani?
shemeji, ifikie kipindi tuziweke kando tofauti zetu. Mimi nimekuja kumuulizia Mosi, sijui nimemkuta.
We! Koma wewe. Nani shemeji yako? Mimi sina shemeji kama wewe. Shemeji yangu mimi ni huyu mmoja tu, ni Magoma peke yake.
Ukisema hivyo nakosea. Huyo Mosi mwenyewe ananipenda mimi kushinda Magoma wanaomzungumzia.
Kwani nani asiyejua kama nyinyi ni wachawi? Huyo mdogo wangu umempa madawa na nimemtimulia mbali, na ikiwezekana nenda huko polini ukamtafute. Fala wewe.
Sasa wewe unataka nikusaidie nini? Kwa hiyo
Bondo, unaweza kunipeleka kwa Magoma nikamweleze sioni siku zangu, namaanisha kwamba nina mimba yake.
sawa, tunaweza kwenda.
Eti na mimba yangu. Mimi nilimwaga mbegu kwenye shamba linalolimwa na watu wawili. Sina hakika kama hayo mazao ni ya kwangu. Jaribu kumpelekea Kazembe, pengine yeye ndo alitia samadi nyingi sana ili kuimarisha hayo mazao.
Nina uhakika hii ni mimba yako. Nitapeleka wapi mimi?
Kama uliweza kumpa penzi Kazembe, unaweza kumpelekea hiyo mimba. Tumia ujasiri ule ule wa mwanzo.
Nisikilize Charada, nimekuita huku ili unielewe vizuri ninachotaka kuongea. Ule mchezo tuliocheza jana, naomba ufie pale pale. Mimi na yeye tumemalizana sasa, naomba niache huru.
Umenionjesha asali kwa mara nyingine tena. Nilichoamua mimi ni kuchonga mzinga wangu kabisa. Niache niendelee kupakua asali yangu.
Halafu Charada, usijifanye umekuza na uyoga wa sumu. Kumbuka, nina nguvu kubwa ya kufukuzisha pale. Wewe unajua wapi kabisa na mkuna wapi mdogo wako.
Tatizo lako unamtukana nyapala kwenye jela ya kilimo. Sijui unajivunia nini. Kabla sijaondoka mimi, unatakiwa ufike kwenu.
Em, kwa muelewa basi na unielewe. Tusitaki kuharibiana. Mimi pale siondoki. Ndio nimefika Kigoma mwisho wa reli. Kwa Magoma naishi maisha mazuri.
Sawa. Kama unahitaji kuishi pale kwa amani, nipe mambo ninavyotaka kwa vigezo na masharti.
Sawa. Hii mechi ya wawili haina refa. Itakuwa na rafu tu kwa kwenda mbele. Ila na imani nitashinda hata kwa bora mkono. Huu ni moto mwingine Charada.
Unajidanganya Sima. Dua la mnyonge aliendi josho.
Mimi nina asali na wewe una ndizi. Mwamuzi atakuwa Magoma. Kuamua kipi kitamu aendelee kubaki nacho.
Karibu. Karibu.
Shikamoo.
Nikusaidie nini?
Wewe ni dada yake na Kazembe?
Embu acha dhiaka, mtoto wa kike. Ni kweli mimi ni mkubwa kwa Kazembe, ila mapenzi hayachagui umri, mdogo wangu. Mimi ndiye mke wa halali wa Kazembe. Vipi? Wewe ni rafiki yake? Karibu ndani umsubirie, hajaenda mbali.